What? Kumbuka maneno yangu niliyosema Januari.
Remember the words that I said in January.
Kumbuka niliwahi kuambia kwamba patatokea raha.
Remember I once told you that there will be joy.
Kumbuka nimewaambia Mungu anaenda kuleta nchi na Tanzania mpya.
Remember I told you that God is going to bring a land of a new Tanzania.
No matter what, raha itakuja.
What? Joy shall.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Somo langu la leo lina kichwa cha somo kinachoitwa Usiogope, unaona nini?
Now, my sermon today, it has a title that says, Do not fear. What do you see?
Andika vizuri. Usiogope, unaona nini?
Do not fear. What do you see?
Mwambie jirani yako usiogope,
Tell your neighbor, do not fear.
unaona nini?
What do you see?
Kwa watu ambao
For those that
waliwahi kupata nafasi ya kwenda jeshini au mafunzo yoyote ya kiaskari, kuna slogan wanatumia
have once got a chance to go to any armory service, there is a slogan that they use
askari au wanajeshi au watu walioenda mafunzo ya siri ya kijeshi, ambayo inasema haijalishi adui amekujaje, adui asikuondolee.
as the soldiers or people that have gone to secret causes that says, it doesn't matter how the enemy comes.
Anasema focus alafu maintain focus yako.
It says focus and maintain.
Yaani haijalishi ni nini, unatakiwa kufocus na kutokupoteza
It doesn't matter what it is. You're supposed to focus and not to lose
jicho lako linataka nini.
what your eye wants.
Stay focused.
Stay focused.
Tell your neighbor, say stay focused.
Stay focused.
Stay focused. Amina.
Amen.
Haijalishi adui anatumia nini.
It doesn't matter what the enemy uses.
Kitendo cha kuondoa jicho lako kwenye mlengo wako wa kile unachotaka kukifanya au kukilenga, ile umehamisha tu hivi, jua unaharibika hapo hapo.
The matter of removing your eye at your direction of what you want to do or what you're focused on. When you shift it, know that you've been destroyed right there.
Mtu yeyote mwenye imani, na hiyo lugha aliitumia Yesu Kristo,
Any person of faith, and that is the language that Jesus Christ used.
mtu yeyote mwenye imani, hakuna kitu chochote kinamuondoa kwenye mwelekeo wake.
Anyone with faith, there is nothing that moves them from their focus.
Ataendelea kukaa kwenye mwelekeo wake hata kama wanamtikisa namna gani, mwelekeo wake hautoki.
They'll continue to be in their focus. Even if they shake them, their focus doesn't move.
Kwa sababu kitendo cha kuhamisha shingo, tayari adui anakukata kichwa.
The matter of shifting your neck, he already cuts off the neck, the head.
Wangapi mnanielewa mpaka hapo?
How many understand till there?
Amen. Inamisha kichwa chako.
Bow down your head.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana Yesu kwa rehema na huruma zako zilizo nyingi sana, na kipimo cha upendo wako hatuwezi kukipima kwa namna yoyote. Asante kwa kutubarikia siku hii ya leo iliyojaa rehema na huruma na utukufu, na kutupa nafasi nyingine ya kuabudu, maana uliwahi kutuambia kwa kinywa cha mtumishi wako kwamba tutatafuta kuabudu hatutapata, tutatamani kuja kanisani hatutakuja, tutatamani kusikia hata mausia ya mhubiri yeyote au mtumishi yeyote kwa njia yoyote ya redio au TV kwa mtandao hatutapata, maana hakuna kitakachokuwa kipo. Mungu, tumeyaona hayo, lakini tunakushukuru kwa kuturudishia rehema zako na fadhili na kutupa tena nafasi nyingine ya kuabudu siku ya leo. Mungu, tupe kuthamini kila siku na sekunde na saa na dakika ambayo unatupa kuabudu mbele zako au kukutana na wewe katika ibada. E Bwana Mungu mwenye fadhili na rehema, tujalie hekima na maarifa ya kunena neno lako kwa ujasiri kama ulivyompa Petro alipojazwa Roho Mtakatifu. Tupe neema na maarifa na hekima za kupeleka ujumbe mgumu kwa watu walio wagumu, ila waweze kuupokea kwa hekima za kimungu na kwa moto wa Roho Mtakatifu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu unajua wewe vyema ya kwamba umeniita na umetuita ili kufanya kazi yako kungali mchana, maana usiku waja ambako tusipoweza kuifanya kazi. Roho Mtakatifu uliyenisemesha mambo mengi, uliyenipa assignment, nipe ujasiri sasa wa kunena neno lako. Lakini Mungu Baba uliyeniita kwa jina tangu tumboni kwa mama yangu, kanipa assignment ambazo zingine ni siri mpaka leo sijawahi kusema na mtu yeyote wala kumwambia mtu yeyote isipokuwa wewe nami wawili tulipozungumza wakati unaniita kukutumikia. Mungu, naomba unipe rehema na huruma niwe hai na niashuhudie yale yote uliyosema nami na nitimize lile kusudi ulioniitia kwaro hapa duniani, hasa katika taifa langu mwenyewe Tanzania. Asante Bwana Yesu kwa rehema hizo, asante kwa uhai na uzima. Nilinde mtumishi wako kwa kingo za moto na kwa kuta za moto, kwa jeshi la malaika wako juu mbinguni, na kwa upanga mkali ukatao kuwili ukizunguka pande zote juu yangu. Katika jina la Yesu Kristo, Linda wana Omega wote ulimwenguni, linda mali zao, familia zao na watoto wao. Lilinde kanisa na mali zote za kanisa, linda familia na vizazi vyao kwa utukufu wa jina lako Kristo, lakini kwa rehema zako tu, ili utimilifu wako utakapotimia, ili wote utukute katika mwili wa utakatifu na utimilifu, katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiogope unaona nini?
Do not fear what you see.
Usiogope unaona nini?
Do not fear what you see.
Kama kuna roho ambayo huwa unayafanya maisha ya watu
If there is a spirit that makes people's lives
kuharibika kwa haraka, hususan wa Tanzania au watu wanaomjua Mungu au Wakristo,
to be destroyed quickly, especially the Tanzanians or people that know God or Christians,
ni roho ya hofu na kutokuamini.
is a spirit of fear and unbelieving.
Na silaha ya hofu, mashaka na woga ni silaha yenye nguvu sana kwenye ulimwengu wa shetani kuliko silaha yoyote.
The weapon of fear, doubt, and fear is a very powerful weapon in the kingdom of the devil, more than any weapon.
Shetani hana nguvu kabisa.
The devil, he is powerless.
Hana nguvu kabisa.
He is powerless.
Lakini alichofanikiwa ni kutengeneza hofu, woga na mashaka ili aweze kutimiza kitu chake anachokitaka.
But what he has succeeded is to make a fear and doubt that he can fulfill what he wants.
Na ndio maana utaona mawakala wa shetani mara nyingi sana utakuta wamejitengenezea vitu kwenye miili yao vyenye kukutisha.
That is why you'll see the agents of the devil. A lot of times, you find out that they make up things in their body that are threatening, and they'll draw themselves with pictures.
Mara watajichora mapicha, watavaa makombe hivi, watavaa manguo meusi, watafungwa mavitu, watabeba mamikuki, watakuwa na makorokoro mengi, watakuwa na makaniki, watakaa kwenye nyumba ya chini majani, wataweka vitu vya kutishatisha, watatumia sauti za vitisho, ngurumo,
They'll wear different things and dark clothes, and they'll be bound with things. They'll carry spears, and they'll have a lot of things. They'll have tonics. They'll stay on the grass, and they'll put threatening things. They'll use voices that are threatening. They'll roll.
mimi ni yoyote ni kucheza na moyo wako
Anything is to play around with your heart so as to get your faith and to fulfill their dreams.
ili kupata imani yako na kutimiza ndoto yake. Lakini ukiangalia Mungu, Mungu hana haja ya kujitambulisha.
When you look at God, God has no need to introduce himself.
Na ndio maana Mungu amejificha, hana haja ya kuonekana.
That's why God is hidden. He has no means to be seen.
Lakini ukiangalia hata watumishi wake wa kweli, hutamkuta mtumishi ana vifaa saidizi kwamba ukitaka kuja kanisani, madhabahuni nikikaa, nitabidi nivae makitu nini, makofia manini, mavitu ya kutisha, mafimbo manini, majoo manini.
But when you look at his true servants, you won't find a servant that has helping the coming to church on the altar that I have to wear a lot of things like hats and stuff, threatening things,
Tukiingia hapa ili kuniona kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu.
so as to see that I'm a servant of God.
Bali huja kawaida, muda mwingine nimevaa shati langu tu na suruali langu, tena hata sijachomekea.
But I come normally. At times I'm wearing my shirt and my trouser, and I'm not tucked in.
Muda mwingine naweza nikaja nimevaa tu nguo ya kawaida, lakini ndani yangu nguvu za Mungu na utisho wa Mungu huwa ni mkubwa kuliko muonekano wa mavazi yangu.
At times I may come, I'm dressed up in a normal cloth, but within me, the power of God and the obedience of God, it is greater than the appearance of my clothes.
Kwa shetani hutengeneza vitisho, na akiona bado hujatishika, huamua kufanya kitu kinaitwa sacrifice,
So the devil, he makes up threats, and when he sees you're not threatened yet, he decides to do something that is called sacrifice.
sadaka ya mauti au ya damu mbele ya macho yako.
A sacrifice of death, of blood, before your eyes.
Unaweza kushangaa huko kwa mganga hujaogopa, ukashangaa ulienda naye ghafla akadondoka chini, pu, akatoa mapovu.
You may be amazed that you're with the witch doctor, you're not fearing. The one that you go with falls down, and then he gives a form.
Hiyo yote ni viini macho. Au ghafla ukashangaa ameshika kuku hivi, amemnyofoa kichwa hata chwa, afa akanyonya ile damu, akapaka paka madamu hivi.
All that is just magic. And suddenly they're holding a chicken and takes off the head, and then sucks the blood and applies the blood.
Baadaye unaanza ndio nimekuja.
And later speaks out to say, I've come.
Yote hiyo ni kukutengenezea vitisho.
All that is to make up threats.
Niko hapa kukwambia kila mbinu anayotumia shetani ni kutengeneza vitisho ili awatawanye, ili aanze kumkamata mmoja mmoja, anamfanya chakula chake kama vile simba ungurumavyo.
I'm here to tell you, every technique the devil uses is to make up threats that he scatters you, that he starts to grab each one and makes him the food, like a rolling lion.
Simba yeyote aliyoko kwenye mawindo huwa hawezi kwenda kwenye kundi lililo katika umoja na kula swala.
Any lion that is in hunting, he cannot go to a group that is in oneness and to eat up the antelope.
Lazima kwanza aungurume na afanye advertisement ya kutaka kuondoa uhai.
He must roar first and make an advertisement to take out the life.
Wale swala utawanyika na kukimbia, na kila mmoja utawanyikia sehemu isiyojulikana.
The antelopes run away, and everyone scatters in a place where it's unknown.
Ndipo simba umlenga mmoja mmoja kumfanya kuwa chakula chake.
That's when the lion, it takes each one to make them its food.
Mahali tulipo kama kanisa, kama wanaomwamini Yesu na kama waombaji, tuko kwenye sauti ya simba ungurumaye ili tutawanyike, alafu aanze kukamatwa mmoja mmoja kufanyika kuwa chakula.
Where we are as a church, as those who believe Jesus, and as intercessors, we are in the voice of a roaring lion that we scatter. Then he starts to grab one by one to be made food.
Hayo yote mlioyaona na kafara zote za damu zilizomwagika ni sawa na mganga wa kienyeji kunyofoa kichwa cha kuku na kunyonya damu na kunyunyiza ili upate utisho.
All this that you have seen and all the sacrifices of the blood that is shed is like a witch doctor to take off the head of the chicken and to suck the blood and to sprinkle it so as to get the dominion.
Lakini tukipoteza imani ndipo tutapoteza kila kitu.
But if we lose the faith, that is when we lose everything.
Natakiwa kumwangalia Yesu na kuangalia msalaba.
And when we look at Jesus and to look at the cross, I've come to tell you this message today.
Nami nimekuja kukwambia ujumbe huu siku ya leo. Usiogope, mbele yako unaona nini?
Do not fear what you see before you.
Kile unachokiona katikati ya ghadhabu, katikati ya vitisho, katikati ya mauti, katikati ya mafuriko ya damu kama mito ya maji, kile unachokiona kwenye huzuni, kwenye masononeko, kwenye maumivu, kile unachokiona ndicho utakachokipokea.
What you see in the midst of wrath, in the midst of threats, in the midst of death, in the midst of floods of blood like the waters, what you see in sorrow, in pain, what you see is what you receive.
Kama unaona mauti, kama unaona mwisho, utakuwa mwisho kwako.
If you see death, if you see the end, it will be the end to you.
Lakini kama unamuona mwana wa Mungu, mwana wa Adamu akiwa ameubeba msalaba na amebeba bendera ya ushindi, yuko mbele yako, mwenye kung'aa sana kama shaba iliyosuguliwa, baada ya siku chache nuru ndio itakuwa sehemu ya maisha yako.
But if you see the Son of God, the Son of Man, while he's carrying the cross and he's carrying the banner of victory, is before you. The one that shines abundantly as a brass that is cut. After a few days, the light will be part of your life.
Haleluya. Tumwangalie Nabii Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ile ya pili mstari kuanzia wa 20, 21 na 22.
Let us look at Prophet Joel. Joel chapter 2, verse 20.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 22. Biblia inasema, lakini jeshi lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi.
Ndio. Lakini jeshi lililotoka kaskazini
Nitaliondolea mbali nanyi.
nitaliondolea mbali nanyi,
Nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa.
nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa.
Sehemu yake iliyo
Sehemu yake iliyo mbele
mbele itaingia katika bahari ya mashariki,
itaingia katika bahari ya mashariki,
na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi,
na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi.
na uvundo wake utapanda juu.
Na uvundo wake, uvundo manake harufu mbaya, harufu za mauti, harufu za watu waliooza, walioharibika, jeshi lililoharibika, askari walioharibika, harufu mbaya.
The smell of death, the smell of people that are rotten, that are destroyed, the armor that is destroyed, the guards that are destroyed, the bad smell.
Harufu mbaya ni nini? Ni aibu.
It is shame.
Harufu mbaya ni nini?
What is the bad smell?
Harufu mbaya ni aibu.
It is shame.
Harufu mbaya ni matukio yote mabaya kujulikana.
The bad smell is all the evil deeds to be known.
Harufu mbaya ni kisasi cha Bwana.
The sin is the revengeance of the Lord.
Harufu mbaya ni uovu wao kufunuliwa.
The sin is their sin to be exposed.
Anasema itapanda, itapanda na itafanyaje?
He says it will go up. It will go up.
Itapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu mmetenda mambo makubwa makubwa.
Juu. Ndio. Mmetenda mambo makubwa, e nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope, enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche,
Msiogope, enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, na mtini na mzabibu unatoa nguvu zake.
na huo mti unazaa matunda yake, na mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Amen.
Mtini na mzabibu unatoa nguvu zake.
The vine and the fig, it gives out the strength.
Mtini na mzabibu vinatoa nguvu zake.
The vine and the fig, they give out the strength.
Mtini na mzabibu vinaenda kutoa nguvu zake.
The vine and the fig, they're going to give out the strength.
Wakati nikiwa kwenye maombi,
While I was in prayers,
Roho Mtakatifu ndo alianza kunipa hii kitu. Mungu akasema nami, wakati nchi imepata vita kubwa, nzige zimekula kila kitu,
and God spoke to me. While the nation got great war, and the locusts ate everything, and the field was destroyed.
mazao yameharibika, hali ya watoto wa Mungu imepotea, kukata tamaa kumefunikwa na kumegubikwa.
The conditions of the children of God was destroyed, and losing of hope was, then it was covered.
Mungu akamwambia Yoeli kwamba Hali hiyo unayoiona na watu wamejaa hofu, kila walichokitarajia na kukitumainia kimeharibika.
God told Joel That the condition that you see, and people are filled with fear, everything that you expect and have hope has been destroyed.
Akamwambia sikia, jeshi hilo lililokuja mashariki litaanguka, na jeshi lile lililokuja magharibi litaanguka huko kwa magharibi, na harufu ya uvundo au uozo wao utapanda juu.
He said, listen, that armor that have come in the east to fall, and that armor that came from the west to fall, and the stink, their stink shall come up.
Lakini niambie nchi, nchi usiogope,
But tell the land, do not fear.
furahi, maana Bwana ametenda mambo makuu.
Rejoice, for the Lord has done great things.
Nisomee kitabu kile cha Joshua sura ya kwanza. Joshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9.
Joshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa,
usiogope wala usifadhaike?
usiogope. Anasema si mimi niliyekuamuru.
Have I not commanded you?
Mungu anamwambia Joshua,
God tells Joshua.
Mungu anamwambia Joshua,
God tells Joshua,
baada ya Joshua
after Joshua
kuwa ameachiwa assignment na Moses,
being given an assignment with Moses,
na Joshua, nisikize vizuri kwa umakini, sababu maana ya jina Joshua maana yake Mungu Mwokozi, na jina Joshua kwa lugha ya Kilatini Joshua maana yake Yesu.
and Joshua, listen carefully. The meaning of the name Joshua, it means God the Savior. And the name Joshua, in Latin language, Joshua means Jesus.
Amen. Kwa lugha ya Kilatini Joshua maana yake Jesus,
Amen. In Latin language, Joshua means Jesus.
na maana yake Mwokozi au Mungu aokoaye.
It means Savior.
Kumbuka Joshua amemtumikia Musa miaka 40.
Remember, Joshua saved Moses for 40 years.
Na Joshua ameshuhudia mapito yote
And Joshua witnessed all what he went through
ambayo Musa amepambana nayo jangwani.
that Moses battled with in the wilderness.
Na Joshua amemshuhudia Musa.
And Joshua, he witnessed to Moses.
Musa aliyekuwa na umahiri wa mafunzo kama mkuu wa majeshi na kiongozi wa vikosi vya kijeshi kule Misri, kama ambaye ni mbobezi na mzoefu wa mambo ya kisiasa kwenye eneo la utawala, administrator, kama ambaye ni mbobezi na mtaalamu wa kuendesha vifaru na magari ya kivita, kama ambaye ni kiongozi mbobevu na mzamivu wa masuala ya kisiasa hasa kwenye ushirikiano wa kimataifa kama waziri wa mambo ya nje.
Moses that was courageous in training as a chief commander, and he led the armies in Egypt. As an expert in political matters, in administration, as an expert of riding military vehicles, as an expert leader in political matters, especially in foreign affairs matters.
Alafu anashangaa Joshua kwamba huyu Musa ni master wake, kama master ambaye ametengenezwa na Mungu toka na miaka miwili mpaka miaka 80,
And then he is amazed at Joshua that Moses is a master, as a master that is made up by God that since he was 2 years until he was 8 years,
80 years yuko kwenye kutengenezwa na hajaanza safari ya kutoka na kuwasaidia watu.
miaka 80, he was being made up, and he started the journey to come out and to help people.
Alafu Joshua aliyemtegemea master wake anaishia njiani.
And then Joshua, that depended on his master, he ends up on the way.
Vita inamzidi, anaishia njiani.
And the war was more of it, and he ended up on the way.
Hata ungekuwa wewe na mimi usingeogopa.
Even if it was you and I, wouldn't we fear?
Hebu jaribu kuangalia, nakupa mfano wa mazingira ya Joshua yalivyokuwa magumu.
Try to look. I'm giving you an example of the environment of Joshua, how it was hard.
Najaribu kukuleta leo.
I'm trying to bring you today.
Aim yangu au kusudi langu si kukuambia habari zangu.
My aim or purpose is not to tell you my matters.
Aim yangu au kusudi langu ni kukupa uweze kuelewa Joshua alikuwa na mazingira gani.
My aim or purpose is to give you to understand Joshua, what environment he had.
Ndo aim yangu, sio kukupa hadithi na historia yaliyonikuta huko katikati.
That is my aim. Not to give you a story and the history that met me in the midst.
Lengo ni kutaka uelewe Joshua alikuwa kwenye hali gani.
The purpose is for you to understand in what condition Joshua was in.
Amen.
Amen.
Joshua alikuwa kwenye hali gani?
Joshua was in what condition?
Sasa tumesikia baba umeshakimbilia, umeshakimbia.
We've heard that you've run away.
Nimekimbilia wasui wapi? Uingereza. Ngoja akasema bwana kimbia.
You've run to Europe.
Hey, wapi? Kimbilia nani ubalozi wa kuchukue. Nimetuma watu waje ukae ubalozini baba, ubalozi wa Marekani, alafu uende uondoke. Nikamwambia kanisa la Omega naachia nani? Watoto wangu wenyewe ninavyowapenda hawa. Nikiondoka tu ndo wote wamekata tamaa. Na huo ndo ukweli, bado nyewe ni wachanga. Yaani leo nikiondoka hivi wote mnapoteza direction. Huo ndo ukweli. Yaani ubahari ukatae, nikiondoka hivi pa au chochote katokea nikawa siko na wewe karibu, tayari hata wokovu utaacha wewe.
You accept it or not?
Yaani wewe hata kusali utaishia hapo. Huo ndo kuna watu hata hamwezi kuona kanisa la kwenda. Yaani kanisa hata la kwenda utakosa, utakaa nyumbani utakuwa tu unalia na mke wako mnasali. Yaani huna hata kanisa la kwenda kusali una. Wala hutoamini tena.
Ni kama wengine alivyokufa TB Joshua, wengine waliacha imani mpaka leo hawajawahi kurudi kwenye imani.
How the same TV Joshua died, they left faith and they didn't return.
Wengine walijua hata Mungu basi hayupogo labda. Lakini nataka nikwambie bado Mungu anabaki kuitwa Mungu.
And others knew that God is not there. I want to tell you, God still remains to be called God.
Mpigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Sasa unamuelewa Joshua namna ambavyo amekata tamaa.
Now understand Joshua, how he had lost hope.
Haelewi hawa watu anawaambia nini.
He doesn't understand what he tells these people.
Maana Musa aliwaambia hawa Misri hamtawaona tena, muda mchache mtaona nchi ya ahadi, sijui nini.
Moses told them, you won't see the Egyptians again. In a few times you see the promised land.
Musa amewaambia mambo mengi mengi, amewaahidi hawa watu mambo mengi, na aliwaambia ni safari ya siku 3.
And Moses told them a lot of things. He had promised them a lot of things. And he said it's a journey of 3 days.
Sasa wameshakaa miaka 40.
Now they've stayed 40 years.
Kama mnasema kuna nabii wa uongo, wa kwanza ni Musa
If you're saying there's a false prophet, the first one is Moses or Isaiah.
au Isaya. Isaya aliwaambia atazaliwa mwana ataitwa jina lake Yesu, bikira atachukua mimba.
Isaiah told them that the son that will be born, his name will be Jesus, and the virgin shall conceive.
Akasema bikira lini akabeba mimba? Isaya akafa wala unabii haujatimia.
And Isaiah died while the prophecy was not fulfilled.
Kwa hiyo maana yake mpaka Isaya anakufa watu walijua Isaya nabii wa uongo, sababu hata aliyetabiri amekufa.
It means till Isaiah died, people knew that Isaiah was a false prophet. Even the one that prophesied has died.
Sasa huo nabii unatimiaje? Bikira atachukuaje mimba?
How will the virgin conceive?
Alafu akasema na jina lake ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi.
Say the name will be called Emmanuel. It means God is with us.
Alafu Isaya akatabiri kafa.
And Isaiah prophesied and died.
Kafa.
He died.
Isaya huyo huyo kajichanganya tena kwa Hezekia.
And that Isaiah went to Hezekiah and told him, make out the things of your house God has said.
Kaenda kwa Hezekia kabisa na ujasiri. Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, Mungu amesema, sio mimi Isaya. Mungu amesema. Nisisanye mfano kwamba utakufa usije ukaenda kweli. Maana siku hizi naogopa hadi kutolea mfano watu ya vifo. Siku hizi nimeanza kujiambia hadi mifano nataka nisiwe naitumia, yani kumwambia mtu mambo ya utani. Maana yake nimegundua kinywa changu hiki sio cha kutaniana.
I recognize my lips is not.
Musa amewaambia watu, Isaya anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa hakika.
So Moses told people, say, make up your household, you die. Surely, surely.
Surely. Alafu Isaya anageuka hivi.
And Isaiah turns.
Jamaa ameambia ule ujumbe akageuka. Mungu anamwambia Isaya, mwambie Hezekia ataishi miaka 15.
God tells Isaiah, tell Ezekiel, you live 15 years.
Hebu niambie, mtoto aliyekuwa alisikia huo unabii akiwa form 2 ana miaka 15 mpaka amemaliza chuo kikuu hajawahi kusikia Hezekia amekufa, atasema Isaya wa kweli wa uongo?
A child that had the prophecy in form 2, 15 years, until he finished the university and said Ezekiel died. Will he say Isaiah is true or not?
Binti aliyekuwa amemaliza chuo kikuu na miaka 25 mpaka amefika miaka 40, Hezekia hajawahi kufa, angesema nabii wa Isaya wa kweli wa uongo?
The lady that has finished the university with 25 years until the 40 years, and Ezekiel never died. Will you say is it false or not?
Lakini angalia Musa amewaambia wana wa Israeli, tutaenda kumtolea Bwana Mungu dhabihu jangwani kwa muda wa siku 3.
But look at Moses. He tells the children of Israel, we'll go and give and sacrifice to the Lord in 3 days.
Sasa huu ndio uongo mkubwa kabisa ulio wenye Promax ndani yake.
Now this is the greatest lie.
Anasema siku 3, siku 3 ikawa miaka 40 na hawajafika.
It says 3 days. And it became 40 days and it didn't reach, it didn't arrive.
Alafu sasa kafa, hata aliyewaambia waliokuwa wanaona majoka yanakuja, Musa anagawanya bahari ya Shamu, anapiga hivi jiwe linatoa mwamba unatoa maji, kafa sasa.
Then he died. And Moses separated the Red Sea, and he hit the rock and he gave up water.
Musa kafa.
And he is dead. And Moses is dead.
Hebu niambie kuna tumaini? Alafu Joshua ndo kaachiwa.
Tell me, is there hope? Then Joshua is released.
Niambie wale watu mioyo yao ilikuwa namna gani? Naomba utafakari.
Tell me, what type of hearts did those people have?
Musa aliyefanya ishara zote, walimuona anapambana na Farao, walimuona Musa anagawanya bahari ya Shamu wanapita, walimuona Musa anafanya nzi wanashuka, walimuona Musa anaita mvua ya mawe inanyesha, walimuona Musa maji yote yanakuwa damu.
Moses that did all signs. He battled with Pharaoh. They saw Moses separate the Red Sea and pass. They saw Moses making the flies come down. They saw Moses calling the stone and rain come down. They saw Moses turn the water into blood.
Sasa mfanya ishara kafa.
Now the one that signs is dead.
Halo?
Hello.
Mfanya ishara
The one who did the signs is dead.
afu kaachiwa mtu ambaye hamjawahi kuona hata anaita nzi inaitika.
And someone is left that you've never seen them call a fly and comes.
Joshua alikuwa hajawahi kufanya muujiza wowote wala ishara yoyote kipindi chote alichokaa na Musa.
Joshua never did any miracle or any sign in all the time that he was with Moses.
Hao wana wa Israeli hawajawahi kumuona Joshua hata anasema upepo tulia, hata ukatulia.
The children of Israel never saw Joshua saying, wind be calm.
Hawajawahi ona chochote.
They've never seen anything.
Alafu ndo wameachiwa hapo.
And then it's left for them.
Watu wote walikata tamaa.
All people lost hope.
Musa, Joshua mwenyewe akakata tamaa.
And Joshua lost hope.
Lakini Mungu akamwambia Joshua,
But God told Joshua,
kuwa hodari, be courageous.
be strong.
Kuwa hodari. Narudia tena, uhodari unafungua nguvu za Mungu.
Courage opens up the power of God.
Hata kile ambacho hukuzaliwa nacho, unapokuwa hodari katika kumtafuta Mungu, karama hata ambazo hujawahi kuzaliwa nazo au kuwa nazo huwa zinakuja automatically.
Even what you're not born with. When you're courageous in searching for God, the gifts that you're never born with or you never had, they come automatically.
Uhodari unafungua nguvu za Mungu no matter what.
Courage opens up the power of God no matter what.
Mwambie jirani yako uhodari.
Tell your neighbor to be courageous.
Akamwambia kuwa
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope. Mtikise jirani yako, mwambie usiogope wala usifadhaike.
Do not fear.
Lia, futa machozi, endelea kuwa jasiri.
Cry and wipe your tears. And continue to be courageous.
Mwambie jirani yako ondoa mfadhaiko.
Tell your neighbor, remove that one.
Mtikise jirani yako, mwambie ondoa mfadhaiko. Mwambie jirani yako ondoa mfadhaiko. Sio rahisi naelewa, lakini hebu uondoe mfadhaiko ili tupate ushindi.
It is not easy,
Amen.
but remove it that we get victory.
Sio jambo rahisi. Hebu ondoa mfadhaiko tupate nini?
It's not easy. Just remove that stress and that we get the victory.
Wangapi wako tayari tuungane tupate ushindi wa pamoja?
How many are ready that we connect, that we get victory together?
Tunaenda kuupata tukiondoa mfadhaiko.
We're going to get it if we remove the stress.
Ondoa nini? Anasema usiogope wala usifadhaike.
He says, do not fear and do not be stressed.
Maombi ya mtu mwenye mfadhaiko hayaendi popote.
The prayers of one that is stressed doesn't go anywhere.
Mtu aliyefadhaika hata akilia akaomba, nothing happen.
The one that is stressed, even if they cry and pray.
Endelea.
kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Hii point nzuri sana. Yuko pamoja nawe kila uendako.
Amen.
Endelea mstari wa 10.
Biblia inasema, ndipo Joshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo
Akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo. Watu wamekata tamaa, wamekaa. Yaani nyumbani watu hawaji kanisani kama hivyo leo wameshika, kesho inaweza ikawa maandamano, kesho inaweza.
People have lost hope, so they're seated. People don't come to church.
Watu wamekaa, wametulia sasa hivi wanaangalia Haleluya TV online.
They're settled right now watching online.
Sije nikaenda yakaibukia huko huko, tukashindwa kurudi. Ndio wengi leo wamekaa huko nyumbani na wananisikiliza bahati nzuri. Lakini Mungu Jumapili ijayo njooni, hakuna shida. Nitawaambia pakiwa na shida nitawaambia, na nikiwaambia nitawapa ishara.
When there's a problem, I'll tell you and give you a sign.
Halafu tunzeni hizo ishara.
That you keep those signs.
Mkianza kusikia tu njooni mchukue silaha, njooni, njooni.
When you come and take the weapons,
Njooni chukua silaha, chukua silaha, nenda nyumbani.
take the weapons and go home.
Ujua hapo kuna namna inakuja.
You know that there's a means that is coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisikia tu nakwambia chukua silaha kamwage mwage nyumbani, usio wewe, weka biasharani kwako nini.
When you hear me telling you to take the weapon,
Jua, mbona hii kama ni kodi.
put it in your business.
Mwambie jirani yako jifunze kuelewa kodi.
Learn to understand the codes.
Sasa hivi tunaongea kwa kodi. Haleluya. Si kwa kutamka, tunapiga kodi. Ka 2 jumlisha 7 unapata 10.
And we don't declare it.
Naambia mbona ni 9?
We add it up and then we get 10.
Naambia kwao ni 9 ila kwetu ni 10.
And you tell them, to them it's 9, but to us it's 10.
Amen. Na maana niliwapiga kodi maombi ya siku 10 nikamwambia tunayamaliza tarehe 26.
Amen. The prayers of 10 days and will conclude on the 26th.
Leo tumemaliza maombi, kila mmoja jifunike, ndio tumemaliza.
Today we finish the prayers, and then you just break the fast in your own means.
Wewe utafungua kwa namna yako. Ilikuwa ni kodi. Kwa sababu nilijua usiku ya kumaliza maombi tarehe siku ya 10 hapata ingilika wala hakuna atakayeomba kumaliza maombi.
I know the day that we finish the prayers, you cannot enter. No one will pray to finish up the prayer.
Tunamalizaje siku kabla hazijaisha? Baba anavyotakaga maombi, anakatishia tu kwamba tumemaliza Jumapili, ametusamee tukae tu siku mbili.
How can we conclude before the days end?
Unafikiri niliwasamee? Sababu nilijua kinachoenda kuwapata ni zaidi ya maombi.
I knew what is going to get to you is more than prayers.
Kwa hiyo kuna kodi za kiroho ambazo unatakiwa utulie, utanielewa.
There are spiritual codes that you're supposed to be calm, and that's when you understand.
Si sawa Rosie? Kama nilivyokuambia usikae huko miezi mingapi, urudi Februari ulivyokaa. Anasema Marekani, nikamwambia wewe ukienda Marekani jitahidi Februari huo umerudi. Alipofika Marekani nikamwambia ikivuka Februari ulinzi hautakuwa na wewe. Sawa baba. Akaenda, alivyokaa zaidi ya Februari karudi yuko hoi, ambulance na operation na nini. Rehema za Mungu tukamrudisha. Sasa hivi tena amerudi, anavaa miwani, anafunga vitu. Kwa hiyo kodi, ukiambiwa uende hapa kaa siku kadhaa urudi, rudi.
When you tell to go there and stay a few days, you must come back.
Hata kama unaona kuna maziwa, kuna asali, kuna vitu vizuri, viache vizuri, viache, we rudi.
Even if you see there's milk and honey and good things, leave the good things and you go back.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Akamwambia nendeni kwenye nyumba za watu, alafu
mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula,
mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula.
kwa maana baada ya siku tatu
Baada ya siku, weka vyakula tayari, tunzeni chakula. Maana baada ya siku tatu
mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu, ili mpate kumiliki.
mtavuka huu mto wa Yordani ili kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana wana wa ili mpate kumiliki.
Tena Yoshua akawaambia
Tena Yoshua akawaambia Warumi na Wagadi,
Waruben na Wagadi na hao nusu ya kabila ya Manase, akasema, likumbukeni neno lile aliloamuru Musa mtumishi wa Bwana.
ndio, ndio, likumbukeni neno lile. Ndio point yangu, likumbukeni.
That is my point.
Hivi nikiwauliza hapa, mnayakumbukaga nayo waambiaga?
Remember the words. Do you remember what I tell you?
Yaani ila kipindi hiki mmekumbuka. Hivi mnakumbukaga nayo waambia?
Do you remember what I tell you?
Musa, nani Joshua hakutengeneza territory, yani hakutengeneza cha kwake.
Moses, Joshua, he didn't make his territory in his things.
Joshua anawaambia wana wa Israeli, kumbukeni maneno ya master.
Joshua tells the children of Israel, remember the words of the master.
Kumbukeni maneno yale aliyowaambia nani?
Remember the words that
Musa mtumishi wa Bwana
Musa, mtumishi wa Bwana, akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii.
akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, raha, naye atawapa nchi hii, nchi hii. Amen.
No matter what. Kumbuka maneno yangu niliyosema Januari.
the words that I said in January.
Kumbuka niliwahi kuambia kwamba patatokea raha.
Remember I once told you that there will be joy.
Kumbuka nimewaambia Mungu anaenda kuleta nchi na Tanzania mpya.
Remember I told you that God is going to bring a land of a new Tanzania.
No matter what, raha itakuja.
What? Joy shall come
Katikati ya mambo yote, we kumbuka tu maneno yangu kwamba Mungu atawapa raha na atawapa nchi aliyowaahidi.
in the midst of all things. You just remember my words. God will give you joy. He will give you the land that he has promised you.
Sasa mbona una lose focus?
How come you're losing focus?
Mbona umeanza kuona maruerue sasa hivi?
You start to see random things.
Mbona umesahau nilichokuambia?
How come you've forgotten what I've told you?
Anasema kumbukeni maneno ya Musa kwamba aliwaambia Mungu atawapa raha na atawapa nchi hii aliyowaahidi.
He says, remember the words of Moses that he told you that God shall give you joy and he shall give you the land he has promised you.
Msiogope.
Do not fear.
Kumbuka maneno ya Musa kwamba Mungu atawapa raha na atawapa nchi hii aliyowaahidi.
Remember the words of Moses that God will give you joy and will give you the land he has promised you.
Hebu niwaambie ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu wote na Watanzania wenzangu, weka moyoni mwako, Mungu amesema atatupa raha.
Let me tell you, my fellow Christians and all brethren and Tanzanians, set it in your hearts. God said he will give us joy.
Raha haiwezi kutokea bila huzuni.
Joy cannot appear without sorrow.
Hakuna ukombozi wowote duniani, iwe ukombozi wa kimungu au ukombozi wa kitawala za mamlaka za dunia.
There is no redemption in the world, godly redemption, or the one of the ruling of the earth.
Kila mtawala kuanzia Mungu mwenyewe mpaka watawala wa dunia, hakuna anayetawala pasipo kumwaga damu.
Every ruler, from God himself to the rulers of the world, there's no one that rules without bloodshed.
Yesu alipotaka kutawala ulimwengu wote, ilimgharimu damu yake imwagike ndo atawale, na akawa Kristo duniani, mbinguni mpaka chini ya ardhi baada ya damu kumwagika.
When Jesus went to rule over the world, he had to shed his blood. That's when he reigned. And he became Christ in the world, on earth, even under the land.
Kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka Ufunuo, hakuna mfalme aliyeketi kwenye kiti chake bila kumwaga damu.
From Genesis to Revelations, there is no king that sat on his chair without shedding of blood.
Hakuna ufalme wowote unaosimama bila kumwaga damu.
There is no example that stands without shedding of blood.
Huo ufalme wa giza ama ufalme wa Mungu, zote zinamwaga damu.
The kingdom of darkness or the kingdom of God, they all shed blood.
Sasa hiki ni kipindi cha kufisha na kuharibu damu zote zilizomwaga na ufalme wa shetani ili kuendelea sisi tuendelee kuwa watumwa.
Now this is a season that is dull and to destroy all the blood that is shed by the kingdom of the devil, that we continue to be slaves.
Ndio maana umeona mapambano yamekuwa makubwa mpaka tumepoteza ndugu zetu na watoto wetu.
That's why you see the battle is great until we've lost our brothers and relatives.
Lakini nataka nikwambie, katikati ya hiyo damu kuna damu ya mtakatifu mmoja.
I want to tell you, in the midst of that blood, there is a blood of one saint.
Wanaweza sio wote, ila Mungu anaiangalia kama kuna damu ya mtakatifu mmoja tu iliyoingia ardhini kama damu ya Abili, hiyo damu ndio itailetea haki na Tanzania mpya taifa hili.
They may not all be old, that God looks at it as the blood of one saint, as the blood of Abel is the one that will bring righteousness of the Tanzania of this nation.
Amen.
Hata kama ni mamilioni ya watu, hata kama ni maelfu, hata kama ni mamia ya watoto wetu vijana waliokufa, damu ikamwagika, ardhi ikainywa ile damu.
Even if it's millions of people, even if it's thousands, even if it's hundreds of our children that have died and they shed, and the land sucked the blood.
Nataka nikwambie, hakuna damu kwenye damu zote hizo.
I want to tell you, there is no blood within all the blood.
Huwezi kuniambia kwamba hakuna damu ya mwenye haki hata mmoja ambayo itapiga kelele mbele ya macho ya Bwana, mbele ya madhabahu ya Mungu, ambayo hiyo kelele itamshusha Mungu kwenye taifa na ataliokoa ili nchi.
You cannot tell me that there is no blood of a righteous one that will scream before the eyes of the Lord, before the altar of God, that that noise will lower God in the nation and will save the nation.
Amen.
Huwezi kuniambia watu wote wote walikuwa ni watenda dhambi.
You cannot tell me that all people were all sinners.
Huwezi kuniambia wote waliokufa hakuna hata mmoja mwenye haki ambao damu yake imemwagika kwa ajili ya ukombozi wa wengine sisi tuliobaki.
You cannot tell me that all that died, there is no righteous one, that the blood is shed for the redemption of others that are left.
Huwezi kuniambia hivyo.
You cannot tell me that.
Lazima. Na mimi nimemwambia Mungu, maelfu ya damu zilizomwagika, angalia hata damu ya mwenye haki mmoja tu.
I told God the thousands of the blood that is shed. Look at the blood of a single righteous one.
Mwenye haki mmoja tu, mmoja tu.
Just a single righteous one. Just a single one.
Tumia hiyo damu kuletea uhuru na raha na ukombozi taifa langu hili la Tanzania.
Through that blood to bring redemption and joy and salvation within my nation of Tanzania.
Amen.
Hata kama ni tone, hilo tone lililodondoka la mwenye haki litapiga kelele.
Even if it's a drop, that drop of the righteous that fell, it shall scream.
Ikiwa damu ya Abili tone lake tu Ilipiga kelele nchi ikatiwa unajisi, na Mungu akalipa kisasi kwa Kaini.
If the blood of Abel, His robe. It screamed and the nation was defiled. And God paid a vengeance to Cain.
Si zaidi tone la damu la mtu mmoja mwenye haki lililodondoka ardhini?
Is it not more of a drop of blood of one that is righteous that fell on the land?
Nataka nikwambie hilo tone litaongea mchana na usiku, litaongea sekunde kila baada ya sekunde, litaongea dakika kila baada ya dakika, litaongea saa kila baada ya saa, itaongea siku, itaongea usiku, itaongea mchana, itaongea asubuhi, itaongea adhuhuri, itaongea jioni, itaongea usiku, itaongea mwaka, itaongea miaka, itaongea kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, mpaka kitakachokuja kingine.
I want to tell you that drop, it shall speak day and night. It shall speak in seconds, after every second. It shall speak after every minute. It shall speak after every hour. It shall speak after every day, the night, afternoon, morning. It shall speak in the morning. It shall speak in the evening. It shall speak in years and generations, first second generation, third generation, fourth generation, until the one that will come.
Amen. Amen.
Na madam Bwana aliachilia maonyo kabla ya mambo yote, na nilisema kwamba yeyote, iwe utatumwa, iwe ni askari, usisubutu kumwaga damu ya Mtanzania mwenzako, kwa sababu hao wanaokutuma wenyewe hawajaimwaga, ila damu umemwaga wewe kwa maagizo.
And as long as the Lord has released the warnings before all things, and I spoke of it, that anyone, whether you're sent, whether you're God, do not try to shed the blood of your fellow Tanzanian, because the ones that send you, they have not shed it, but you have shed the blood.
Kaambia ukifanya hivyo, kuna siku isiyokuwa na jina, kuna saa isiyokuwa na jina, kuna mwaka usiokuwa na jina, kuna kizazi kisichokuwa na jina, utanikumbuka.
And I told them, if you do that, there is an unnamed day and an unnamed time. There is an unnamed year. There is an unnamed generation that you remember it.
Lakini nikasema kwa sababu mna viburi na mamlaka yenu na jeuri, najua mtafanya, lakini ipo siku mtanikumbuka.
But it said, because you know, by your authority, I know you'll do it, but there is a day you remember, and they've done it, though they were warned.
Na kweli wamefanya, japokuwa walionywa. Kwa hiyo Mungu akilipa kisasi juu yao, atafanya hukumu ya haki, kwa sababu aliwaonya na hawakutaka kusikia.
So when God pays a vengeance upon them, and he'll make judgment of righteousness because he warned them and they didn't want to hear.
Ndio maana nilimwambia mtu mmoja
That's why I told someone,
katika nyakati hizi,
in these times,
nirudie, kuanzia juu mpaka chini hakuna anayetawala kwa haki, wote wanatawala kwa damu.
from the top to the bottom, there is no one that rules with righteousness. They all rule with blood.
Na hiyo damu, yeyote anayekaa kwenye utawala kuanzia juu mpaka chini, hiyo damu itakuwa inafanya kazi mbaya.
And that blood, anyone that sets in leadership from the top to the bottom, that blood will work badly.
Inaweza isiathiri yeye kwa sasa, lakini generation zao zitapita kwenye magumu mengi.
It may not affect them for now, but their generations will pass in a lot of hardship.
Kwa yeyote ukibahatika, unaweza ukaamua kujitoa ili usiwe kwenye kundi la damu hii.
So anyone that is not, you may take yourself out, that you're not in the group of the blood.
Ndio maana ukiona ndugu yako au jamaa yako ametolewa au amejitoa, mwambie Mungu asante.
That's when you see your relative or your brother that is taken out or have taken themselves out. Tell God thank I repeat, when you see your sister, your brother, friend, or anyone that is taken out and they think that they've made them regret, do not be sorry.
Narudia tena, ukiona ndugu yako, dada yako, ndugu, rafiki au mtu yeyote akatolewa akafikiri wamemkomoa au akajitoa, usisikitike. Piga magoti chini, mwambie Mungu asante, kwa sababu kupitia huyu familia nzima tungepata shida.
Just kneel down and tell God thank you, because through this the whole family would have got problems. Thank you.
Asante kwa ajili ya huyu kumtoa. Kila uovu wowote unaotendwa juu ya mwili utafanyika juu ya mwili, na kila uovu wowote unaotendwa kwa roho utafanyika kwa roho.
Every sin that is done upon the body, it will be done upon the body. And every sin that is done through the Spirit shall be done through the Spirit.
Amini tu. Kitabu kile cha Marko sura ya 5 mstari wa 37, 36.
Just believe.
Mtu mmoja alikuwa mbele ya Yesu,
Mark chapter 5 verse 36. One was before Jesus, and they told him, stop disturbing the teacher.
wakamwambia, wewe acha kumsumbua mwalimu, mwanao amesha kufa.
Your son is already dead.
Kuna watu tayari watoto wao wamekufa waliowategemea, wanaona kama hakuna tena tumaini, imani zimeshake.
There are people that their children are dead. They see like there's no hope again.
Nataka nikwambie, usiangalie kufa kwa mtoto wako, usiangalie maneno unayoambiwa amekufa, usiangalie kwamba pamekufa kitu, ila angalia Yesu anasema nini kwako.
Do not look at your child's death. Do not look at the one that you told the dead. But look at what Jesus says to you.
Yesu akamwambia, usiogope, we amini tu.
Jesus told them, do not fear, just believe.
Wamekwambia amekufa si nini, wewe amini ninachokwambia mimi.
They told you that they're dead.
Achana na kelele na sauti za watu pembeni, focus.
Just believe what I'm telling you. Let go of the noise and the voices of people inside. Focus.
Mimi nimekwambia nini?
What have I told you?
Nami nataka nikwambie, haijalishi unaletewa habari gani.
I want to tell you. It doesn't matter what news is brought to you.
Yule akida aliletewa habari kwamba mwanae ambaye yuko mbele ya Yesu anahangaikia uhai wake, mwanae ambaye amekuja kumwambia Yesu amponye, mwanae ambaye analia na Yesu na amemwangukia chini ili apate kumuokoa, huyo anayehangaika naye, anayemhangaikia ameishakufa, kwa asimsumbue mwalimu.
That century that was brought the news at the sun, that was before Jesus struggling for his life, the child that have come to tell him that Jesus heals him, the one that cries to Jesus and falls before him that he saves him, the one that he struggles with is already dead. So he shouldn't disturb the teacher.
Akida akakata tamaa.
And the centurion lost hope.
Yesu akamwangalia akamwambia, sikiliza, usiogope, amini tu.
And Jesus looked at him and said, listen, do not fear, just believe.
Nisomee.
Amen. Marko sura ya 5 mstari wa 35 hadi wa 36.
Ndio.
Biblia inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Lakini Yesu aliposikia
Lakini Yesu aliposikia neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Amen.
Nami nataka nikwambie jioni ya leo, wewe unayenisikiliza, unayesikiliza haya mahubiri na hii somo, nimekwambia hili somo is the prophetic sermon.
I want to tell you this now. You that is listening to me. You are listening to these preachings and this sermon. I told you this sermon is a prophetic one.
Ndani yake kuna message za kiujumbe wa mtu, jamii, familia ama taifa ama tawala yoyote.
Within it, there's a message for someone, the society, the family, or the nation, or any leadership.
Kupitia jumbe hiyo, Mungu akupe neema ya kutokupoteza mwelekeo wako, focus juu ya kile unachokiamini kwamba Mungu yuko mbinguni na maombi yako anasikia.
Through that message, God give you grace to not lose your direction. Focus upon what you believe, that God is in heaven and your prayers hear you.
Usisikilize sauti za pembeni, usisikilize vitu vinavyokuja mbele yako.
Do not listen to the voices out there. Do not listen to the things that come before you.
Wewe focus, amini, usiogope, just believe.
You focus, believe, do not fear. Amini tu.
Just believe.
Amini tu.
Shake your neighbor. Say, fear not.
Mtikise jirani yako. Mwambie usiogope.
Just believe.
Amini tu.
Leo kuna watu wameenda mbali, mimi siamini tena Mungu yupo. Acha kukufuru wewe. Mimi naona hata mambo ya kusali niache. Sikiliza.
I see that I shouldn't even pray.
Ukiacha ndo unafanyaje sasa?
When you stop it,
Ukiacha ndo unafanyaje? Siku zote nilikuwa nikija madhabahuni, hasa tukiwa tumeitisha maombi, alafu nikakuta watu hawako serious kuomba.
nowadays when I came to the altar,
Nilikuwa nawaambia, sisi wa Tanzania hatujawahi kupitia shida yoyote.
and I find people not serious in prayer. We Tanzanians have never gone through any problem.
Ndio maana hatujui thamani na umuhimu wa Mungu.
That's why we don't know the value.
Nikawa nawaambia, angalia mifano ya nchi kama Kenya.
I told you, look at the examples of nations like Kenya.
Wamepitia machangamoto mengi sana, magomvi, vita vya makabila, nini, vurugu, nini, mawe na nini.
They've gone through various challenges, the war and tribal war.
Ndio maana ukienda Kenya wakisikia Mungu, hakuna mtu anatukana Mungu, wote wanakimbia kwa Mungu.
That's why you hear God.
Hata kama mtumishi yukoje.
They all run to God, even if it's a servant.
Wakenya wanapokea injili sana.
The Kenyans receive the gospel because they've gone through trouble.
Kwa nini? Kwa sababu walishapitia shida, wanajua umuhimu wa Mungu.
They know the importance of God.
Wanyarwanda walikuwaga hakuna mambo ya walokole, Pentecost churches.
People from Rwanda, there was no being saved in Pentecost churches.
Vita waliopitia leo Rwanda watu wanaomba, unaona maconcert,
The war that they've gone through, people are praying, they have concerts.
makusanyiko makubwa, watu wanaabudu, wanalia na Mungu, wanaomba.
They have great gathering and people worship.
Uganda vivyo hivyo, wahubiri wakubwa, makusanyiko makubwa ya Mungu.
In Uganda, it's the same. Great preachers and great gatherings of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kongo hivyo, mpaka leo wako kwenye shida.
In Congo, it's the same.
Zambia walipitia changamoto mpaka ikaletwa ile dini ya Zambia. Lakini sisi Tanzania tulikuwa hatujawahi kupitia msukosuko wowote.
But we as Tanzania, we've never gone through any disaster.
Unaambia hata wapigaji, mwingine anatukana YouTube, mwingine anasema manabii wa uongo, mwingine anasema ulisema ya kuwa.
And others say you false prophet, they insult.
Yaani tulikuwa ni kama Mungu tumemzoea kiwango kwamba ameshakuwa hayupo na ajibugi, huwa ajibu chochote.
It was like we used to God in a level that is not there and he never answers. He doesn't answer anything.
Lakini sasa kila mtu na kila Mtanzania amejua kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu serious.
But now, each one and every Tanzanian, you've known this importance of searching for God seriously.
Pigie Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Amen.
Biblia inasema Mfalme Sauli alipokuwa amekengeuka na ameharibikiwa kila kitu, Biblia inasema alipoenda kwa mwanamke mchawi ili kupandisha miungu ya kichawi ama amsaidie kupandisha roho ya Samueli, kwa sababu manabii wamenyamaza waongei kitu, waganga na wapiga ramli wote wameshindwa.
The Bible says, King Saul, while he went against it and everything was destructed, the Bible says, when he went to the witch woman so as to get into riches of witch or to bring up the spirit of Samuel, because the prophets were quiet, they didn't speak anything. The sorcerers and divinators were all failing.
Sauli akabidi aende kwa mchawi amuombe ampandishie roho ya Samueli imwambie hata chochote.
And Saul had to go to a witch doctor to ask for the spirit of Samuel to tell him anything.
Nataka niwaambie sana, kama Bwana wa majeshi aishivyo na jina lake li hai, kuna saa inakuja, si mbali na si karibu, ila ni sasa.
I want to tell you, as the Lord of hosts lives and his name is alive, there is a time that shall come. It's not far, it's not close, but it's now.
Na haya anasema si kama mwandishi, bali mwenye mamlaka, ambayo waganga hawatasaidia kama ambavyo hawajasaidia, wapiga ramli hawatasaidia chochote kama ambavyo hawajasaidia, miungu haitasaidia chochote kama ambavyo haijasaidia, machifu na kila kitu kinachoaminika cha ufalme wa giza hakitasaidia kama ambavyo hakijasaidia, bali roho ya Yesu Kristo iliyo hai ndani ya watumishi wake ndio itakayoleta majibu na suluhisho na amani mpya juu ya familia ya kila Mtanzania.
And it says he's not as a scribe, but one with authority. That the sorcerers, they won't help like they didn't help. The divinators, they won't help in anything like they didn't help. The gods, they won't help anything as if they didn't help. The chiefs and everything that is entrusted of the kingdom of darkness, it won't help as it hasn't helped. But the Spirit of Jesus Christ that's alive within its servants is the one that will bring the answers and solutions and new peace upon the family of every Tanzanian.
Kuna wakati kila mahali watakakoenda hakutapatikana majibu, na huo wakati ni sasa.
There is a time in every place where they go, people will find answers, and that time is now.
Hakuna majibu sehemu yoyote yatakayoweza kutuliza tena amani hii, isipokuwa majibu yote yako msalabani, kwenye rehema na kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu wa kweli, si watumishi wa Mungu wanaharakati na wanasiasa, bali wale waliotunza utumishi wao kwa gharama ya kiungu, ndio hao wataleta ufumbuzi wa amani juu ya taifa hili la Tanzania,
There is no answers anywhere that will be able to come down again this peace, except all the answers, they are on the cross with mercy in the lips of the servants, true servants of God, not the politicians, but those who have kept their ministry through expense that is godly, that the ones that will bring solution of peace upon the nation of Tanzania.
na ni wachache.
And there are few of them.
Sauli amehangaika kila mahali, amepambana kila mahali, hakupata majibu.
Saul, he struggled in every place. He battled every place. He didn't get the answers.
Kabidi amfuate mchawi mwanamke mwenye kupandisha pepo, ili japo Samueli aliyekufa aitwe roho yake impe ufumbuzi Sauli juu ya matatizo anayopitia.
And had to follow the witch that had to get that someone that was dead, his spirit to be called out, to give solution to Saul upon the problems they're going through.
Waite roho ya Samueli, na Samueli ameshakufa, atabiri japo, aongee japo, ili kumsaidia Sauli.
They should call the spirit of someone that was dead, that he prophesies something, that he speaks out something, so as to help Saul.
Mambo yamemharibikia.
And the things that are distracted, there's a time, the servants that are killed, the ministers that are already hunted, that are rebuked, that disaster is done upon them.
Kuna wakati hawa watumishi wanaouawa, hawa watumishi wanaowindwa, wanaokemewa, wanaofanyiwa fujo, kuna wakati watakuwa wamekufa, tumekufa, hatupo.
There's a time they'll die and they're not there.
Na wakati huo utatafuta hata utufufue, tukwambie tena kitu kama tulivyowahi kukwambia, na roho zetu zitanyamaza.
And that time you look to resurrect us, that we tell you something as we once told you, and our spirits will keep quiet.
Amen. Samueli wa kwanza sura 28 mstari wa 10 hadi wa 13. Biblia inasema, naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Ndio. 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 Aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia?
Ndio. Je, unataka nikupandishie nani aongee? Maana mambo yameharibika. Nikuitie nani? Niite roho ipi? Ya mmoja ya wachawi wako, mmoja ya waganga wako, nipandishe pepo nikwambie? Akasema no, pepo hayanisaidii tena. Machifu imefeli, waganga na wachawi imefeli, kila kitu.
He says the chiefs have failed, the witches and divinators have failed.
Nisaidie Samueli, nilimkataa.
I rejected Samuel.
Alinielekeza nikagoma. Nisaidie tu kama utafanikiwa, nipandishie roho ya nabii Samueli.
If you can succeed, bring the spirit of Prophet Samuel.
Samueli huyu unayemuona hapa, mimi Samueli, nipandishie, nitafutie Samueli Rolinga aniambie.
Look for Samuel in God to tell me.
Wakati huo utakuwa too late.
Well, it will be too late.
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Ndio. Nipandishie Samueli.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli, alilia kwa sauti kuu.
Alipomuona Samueli akalia, sababu nguvu za Mungu kwenye roho ya Samueli ziliushinda uchawi na nguvu za yule mwanamke mchawi.
Because the power of God, the spirit of Samuel overcame divination of that woman that was a witch.
Japokuwa Samueli amekufa, lakini nguvu za rohoni, alipopanda roho ya Samueli, yule mwanamke akatetemeka, akaanza kulia.
When the spirit of Samuel then she started shaking.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema, mbona umenidanganya?
Akamwambia Sauli, akasema, mbona umenidanganya?
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Wewe ndiye Sauli kumbe.
Mfalme akamwambia, usiogope.
Ndio. Unaona, mfalme anamwambia usiogope, alafu anamuuliza unaona nini?
And the king tells her not to fear. Said, what do you see?
Nini umekiona unalia? Mwambie yako unalilia, umeona nini?
What have you seen? You're crying, what have you seen?
Mwambie yako unalia, mwambie wanalia, wameona nini?
Tell your neighbor, you're crying, what have you seen?
Mwanamke analia.
The woman was crying.
Sauli mfalme anamwambia unalia nini?
And the king asked, what are you crying for?
Usiogope, niambie umeona nini? Mbona unalia?
Why are you crying?
Kumbe jamaa yule mchawi kaona sura ya Samueli imepanda, ina moto.
And the witch saw the face of Samuel coming up with fire.
Ah, come on, glory to Jesus. Anaona vitu hazijawahi ona.
He saw things that he never saw.
Ndio kuna watu wanatafutaga roho yangu, wanaita wachawi.
There are people that are looking for my spirit, the witches.
Laiti wangekuwa wanakwambia wanakutanaga na nini wakikutana na sura yangu, ungewaonea huruma wewe.
And they'll tell you what they meet when they meet with my face.
Yaani laiti mchawi mmoja angekwambia nikitokea nakutagana na nini.
If a certain witch will tell you, when I appear, what they meet.
Yaani wewe usinione hapa tu unaniona hii sura. Siku Mungu akupe neema, kuna wakati nakujaga nimetoka kwenye maombi, jicho huwa ni jekundu hivi hivi, alafu huwezi niangalia usoni.
God give you grace on a certain day. There's a day I come with prayers. You can not look at me on the face.
Kuna wakati nikitoka kwenye maombi ile nimeingia hivi, nimekaa kwenye milima yangu wiki moja wiki mbili za mifungo, nikiingiaga hivi,
There are times when I come out of prayers from 2 or 3 weeks in fasting.
huwezi niangalia hivi.
You cannot look at me.
Sasa ukipata bahati ukamuuliza hivi mchawi, ukionaga ile sura ya yule Rolinga yule, huwa unakutana na kitu gani? Akikusimulia utamuonea huruma. Kwanza inakuwaga ni sura mzito mbaya kwa wale wachawi, alafu ina moto.
It's even have a face with fire.
Lakini kwa sababu wao mambo yao lazima yatimie, wanateseka, baadaye wanakaa sawa, wanaendelea kuroga.
Because the matters must be fulfilled. They suffer and then they still well and they go on.
Lakini usikutane na sura ya mtumishi wa Mungu ametoka kwenye maombi, alafu wewe ukawa ni mchawi.
But don't meet the face of a servant of God from prayers and you're rich.
Ukisaidika ukaokoka, ujafa au hujaharibikiwa, nenda katubu kwa mchungaji. Akamuuliza usilie, unaona nini? Soma.
Akamwambia, usiogope, waona nini?
Akamwambia usiogope, unaona nini?
Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi.
Akamwambia Sauli, anasema naona Mungu. Kumbe sura ya Samuel anaongea miungu yake herufi ndogo. Anasema naona Mungu anatoka chini ya nchi. Anasema naona Mungu anatoka katika nchi. Unaona nini? Anamwambia naona Mungu anatoka katika nchi. Kumbe ni Samueli. Akamuuliza yukoje?
And he asked him, how is he?
Soma.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Yukoje mfano wa nini? Akamwambia,
Akajibu, ni mzee anazuka.
ni mzee. Ni mzee anazuka, mzee anazuka.
Anazuka, naye amefunikwa kwa
Amefunikwa kwa nini?
vazi.
Kwa vazi.
Basi Sauli akatambua ya kwamba,
Akatambua Sauli akasema, yule Samueli yule. Kwa sababu Samueli alikuwa amekufa akiwa mzee.
Samuel was dead while he was old.
Mzee anazuka naye amefunikwa vazi.
He was old and he was written.
Anambia, mbona unalia, umeona nini?
He was covered in a robe.
Akamwambia, Mungu anatoka ardhini, Mungu anatoka huko chini.
And said, what do you see?
Akamwambia, yukoje, ni mfano wa nini?
And he asked him, how is he?
Akamwambia ni mzee anazuka naye amevishwa vazi.
He said he's old and he's wearing a robe.
Kumbe sura ya mzee. Kumbe mimi Samueli, kama unasubiria kama mume wako alivyosema kwamba ameona mwili wangu, kama anasubiria kufa, nitakufa mzee, tena mzee kweli.
The old man's face. If you're waiting, as your husband said, you saw my body, that I would die old.
Kwa hiyo Samueli hawafi vijana, Samueli wanakufa wazee.
So Samuel doesn't die at youth. They die while they're old.
Mzee wa miaka 90 mpaka 120.
While they're old in 90 days or 120.
Kichwa chote kama ni nywele zote nyeupe, kama hazipo kipara kama nimeungua hivi, yani kipara kinameremeta, kipara hakuna nywele hata hiyo.
All the head is gray haired and the bald head.
Lakini na upako nikitokea hivi,
But I have anointing. When I appear like this,
mizimu yote ya huko kanda ya ziwa, huko Msoma au huko mizimu yote huko ya Uchagani yote kule ya yote inashika break.
all the ancestors of the lake zone, all of them,
Muulize jirani yako, unaona nini?
ask your neighbor, what do you see?
Kama hadi mchawi anauliza unaona nini? Anauliza mwambie jirani yako unaona nini?
If even a sorcerer asks, what do you see?
Umeona? Wachawi wanapokea wanachokiona na wanaweza kukitambua.
The divinators, they speak what they see, and they can recognize it.
Anauliza unaona nini? Sikiliza. Methali anasema, utasoma nyumbani, sura ya 3 mstari wa 25.
Proverbs says, chapter 3, verse 25,
Anasema hofu.
Methali sura ya 3 mstari wa 25, Biblia inasema, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika.
Ndio. Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika.
Amen.
Umeona? Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika.
do not fear sudden, even the desolation of the wicked.
Uharibifu wote wa waovu usiogope. Still focus.
Stay focused.
Biblia inazungumza wakati Yohana anaandika kitabu hiki, Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu mjini.
The Bible speaks. While John was writing this book, Jesus was getting into Jerusalem.
Alafu akamwambia nimemuona nchi au kama imepambwa.
And he told him that I saw.
Kitabu cha Yohana sura ya ile ya 12 mstari wa 15 na 16 anaelezea namna ambavyo anaona maono ya kitu kizuri kinakuja.
He explains of how he sees visions of something good
Amen.
Na anamwambia usiogope.
coming. And he said, don't fear.
Amen. Yohana sura ya 12 mstari wa 15 hadi wa 16, Biblia inasema, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja,
Usiogope binti Sayuni. Tazama mfalme wako anakuja.
amepanda mwanapunda.
Amepanda mwanapunda. Mfalme wetu anakuja na amepanda mwanapunda.
Our King is coming, and he is on earth.
Oh, glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu.
Anasema usiogope e binti Sayuni, maana mfalme wako anakuja, naye hajapanda, amepanda mwanapunda.
It says, do not fear, daughter of Zion, for your king is coming, and he is on earth.
Mfalme wa kweli ambaye Bwana anamleta hajapanda vitu vya kimwili, bali kwenye ulimwengu wa roho amempanda mwanapunda.
A true king that the Lord brings is not bought in physical things. In the spiritual realm is bought on a donkey.
Amempanda mwanapunda. Malizia.
Mambo hayo wanafunzi wake
Mambo hayo wanafunzi wake,
hawakuyafahamu hapo kwanza,
anasema hayo mambo Yesu anawaambia, nami nayowaambia haya sasa hivi mnaweza msiyafahamu, na niliwaambia mengi huko nyuma mlikuwa mfahamu.
I may tell you this and you not know it right now.
Anasema mambo hayo wanafunzi wake wakati anayaongea hawakuyafahamu.
It says in those things his disciples, they didn't know them.
lakini Yesu alipotukuzwa ndipo alipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo.
Alipotukuzwa ndipo wakakumbuka ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo. Anasema Yesu alipotukuzwa ndipo wakakumbuka kwamba haya
Amen.
When Jesus was glorified, he remembered that this was written.
yaliandikwa, wameandikiwa hayo. Lakini wakati anayanena, wakati anayaeleza, wakati anayafundisha, hawakufahamu,
But while he spoke of it, while he explained it, while he taught it, they didn't know.
hawakuelewa.
They didn't understand.
Nami hapa nakufundisha, nimekwambia hili somo unaweza ukatoka kapa. Na mpaka sasa hivi naona asilimia kubwa bado hamjashika chochote.
I told you, you may not understand this word.
Lakini hicho ulichokishika kidogo, hebu nenda nacho na ukifanyie kazi.
What you're holding on to a bit, just work on it.
Mpigie Yesu makofi Mungu.
Give an applause to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu soma kitabu kile cha Isaya sura 41. Mstari wa 10, kuanzia mstari wa 10.
Isaya sura ya 41 kuanzia mstari wa 10.
Ndio.
Biblia inasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope. Ndio.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike. Ndio.
Nitakutia nguvu.
Nitakutia nguvu.
Naam.
Naam.
Nitakusaidia.
Nitakusaidia.
Naam.
Naam.
Nitakushika kwa mkono wa kuume haki yangu.
Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Umeona? Endelea.
Tazama.
Tazama.
Wote walioona hasira juu yako
Wote walioona hasira juu yako watatayarika.
watatahayarika na kufadhaika.
Maana yake watafanyaje? Watatayarika na kufanyaje?
Kufadhaika.
Na kufadhaika.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Wote washindanao nawe watakuwa si kitu Na kuangamia.
Utawatafuta wala hutawaona.
Utawatafuta. Utawatafuta wala hutawaona.
Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu.
Wale wanaopigana nawe Watakuwa si kitu.
Watakuwa kama kitu kisichokuwa.
Watakuwa kama kitu kisichokuwa, maana yake kisichokuwa na thamani.
Wale waliofanya vita juu yako.
Wale waliofanya vita Yako.
Juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako Nitakushika mkono wako wa kuume.
Nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Nikikwambia usiogope, Nitakusaidia.
Amen.
Sikiliza, Mungu anaenda kuwasaidia.
Listen, God is going to help you.
Natamka kwa jina la Yesu, natabiri Mungu anaenda kukusaidia.
I declare in the name of Jesus, God is going to help you.
Kuna watu ibada ya leo, maneno haya nayatamka, sitamki tu kama kukutia moyo, bali natamka kama mwenye amri.
There are people, the service today, the words that I declare, I don't declare just to encourage you. I declare as a righteous one.
Kuna watu umechoka, umekata tamaa, kuna mambo huoni yanaenda, kila vitu vioni haviendelei kama taifa kama nini.
There are people that are tired and lost hope. There are things you don't see them going, you don't see anything going on.
Natamka, naona kabisa Mungu anaenda kukushika mkono wako wa kuume na kukusaidia.
As a nation and thing. I see completely God is going to hold your hand and help you.
Hujaelewa vizuri, umeshangaa hapa. Nasema ninaona kuna watu Mungu anaenda kushika mkono wako wa kuume na kukusaidia kabisa.
I see there are people that God is going to hold your right hand and help you
Amen.
Narudia tena, kuna mambo kwa akili zako, kuna mambo kwa elimu yako, kuna mambo kwa namna na kwa mtazamo wa kawaida haiwezekani kabisa ukayashinda.
completely. I repeat again. There are things by your own mind. There are things by your education. There are things by your normal attitude. It is not possible that you overcome them.
Lakini ninauona mkono wa Mungu.
But I see the hand of God.
Ninauona mkono wa Mungu. Na naposema nauona mkono wa Mungu ni kwamba macho yangu yamefunguliwa kwa sekunde.
I see the hand of God. It is that my eyes are open up in a second.
Lakini nauona mkono wa Mungu ukikushika mkono wako wa kuume kuutegemeza uliyekata tamaa.
But I see the hand of God holding your right hand and to make you stand that have lost hope.
Amen.
Narudia tena, nauona mkono wa Mungu ukikushika wewe kijana wangu.
I see the hand of God holding you as my youth.
Nauona mkono wa Mungu ukikushika wewe.
I see the hand of God holding you.
Amen.
Ninauona msaada wa Mungu kwenye maisha yako.
I see the help of God in your
Amen.
Amen.
life.
Narudia tena, nauona msaada wa Mungu kwenye nchi yako.
Amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu unanielewa. I don't know if you understand me.
I don't know if somebody understands me.
I don't know. I don't know. Sijui kama unaelewa ninachosema hapa.
I don't know if you understand what I'm saying here.
Sielewi. Bado ndani yangu nashuhudiwa ni kama uelewi kile ninachokiona na kukizungumza.
Within me, I'm witness like you don't understand what I see and what I'm speaking of.
Unaweza bado hujanielewa.
It's like you haven't understood.
Nasema wakati nasoma hayo maandiko, huyo binti hajamaliza kusoma mstari.
While I was reading those scriptures,
Ameishia mstari wa 13 nadhani. Lakini nataka nikwambie wakati ameishia tu hapo, nikasikia ndani yangu picha ya mkono wa Mungu ndani yangu inanijia.
I want to tell you, while she ended there, I heard within me the picture of the hand of God within me coming to me, and it told me the hand that you see, there are people in their normal way, there are things that they cannot succeed in.
Ikaniambia huu mkono nauona, kuna watu kwa namna yao ya kawaida, kuna mambo hayawezi kuyafanikisha. Kuna namna hawawezi kukamilisha mambo yao.
There are things that they cannot accomplish their things.
Kuna vitu hata watumie nini, hata watumie fedha, mamlaka, uchawi, nguvu, mahusiano, watu hao wa karibu wenye nguvu, hayawezi kuenda popote.
There are things that no matter what they use, money, authority, witchcraft, power, relationship, or people that are close to authority, they cannot go anywhere.
Bali mimi ninataka kuwasaidia.
But I want to help them.
Na nawashika kwa mkono wangu niwasaidie.
And I hold them by my hand to help
Amen.
Na uona mkono wa Mungu unaingia kwenye familia yako, unashika kukusaidia wewe.
them. I see the hand of God entering your family and
Amen.
Amen.
helping you.
Narudia tena, nauona mkono wa Mungu unaingia kwenye jamii yako, kwenye familia yako kukusaidia wewe kwa jina la Yesu Kristo.
I repeat, I see the hand of God entering your society, in your family to help you in the name of Jesus Christ.
Fear not, usiogope wala usikate tamaa.
Usiogope and do not lose hope.
Hiki ninachokuambia sasa, kama yale Bwana aliyatimiza kama sawasawa na neno lake, hata haya ninayokuambia leo yanaenda kutimia ndani ya muda mchache na muda mfupi.
What I'm telling you right now, as the Lord has fulfilled according to his word, even the ones I'm telling you today, it is going to be fulfilled in a short time.
Ila Mungu anachohitaji kwako ni imani tu na subira.
And what the Lord needs from you is faith alone.
Trust the process.
Amini mchakato.
Trust the process.
Amini mchakato.
Amini mchakato wa Mungu.
Trust the process of God.
Na uona mkono wa Mungu ukikusaidia.
I see the hand of God helping you.
Narudia tena, naona mkono wa Mungu ukikusaidia.
I repeat, I see the hand of God helping you.
Naona mkono wa Mungu ukikusaidia.
Amen.
Sijui nifanyeje, natamani niingie kwenye mioyo ya Watanzania.
I desire to enter the hearts of the Tanzanians.
Natamani niingie kwenye mioyo ya watu wa Mungu.
I desire to enter the
Natamani niingie kwenye mioyo ya waumini wa kanisa. Natamani niingie kwenye mioyo ya wachungaji.
I desire to enter the hearts of the pastors.
Natamani niingie kwenye mioyo ya watu waliovunjika, waliokata tamaa.
I desire to enter the hearts of people that are heartbroken.
Alafu nikigeuze ile mioyo.
And then I turn those hearts.
Natamani nichukue macho yangu haya nikuwekee na wewe uone kile ninachoona ambacho Mungu anasema nami.
I desire that your eyes, I put it for you and you see what I say, that God speaks to me, that God
Kwamba Mungu anaenda kunyoosha mkono wake wa kuume.
is going to raise his right hand.
The right hand of God is power.
Mkono wa kuume wa Mungu ni nguvu.
The right hand of God is power.
Mkono wa kuume wa Mungu ni
Amen.
Mkono wa Mungu wa kuume una nguvu sana kuliko namna yoyote inavyoweza kuelezwa.
nguvu. The right hand of God is powerful than any means that you can
Amen.
Nami
Amen.
explain.
nauona mkono wa Mungu ukitoka mbinguni juu
And I see the hand of God that comes from heaven
Amen.
kwenye kiti chake ukishuka hapa kwenye anga la Tanzania kutusaidia familia zetu.
above on his throne, that comes down here on the sky of Tanzania to help our families.
Nasema kuna mkono wa Mungu unashuka kwenye familia yako kusaidia familia yako.
I say there's the hand of God that is coming down in your family to help you.
Kuna mkono wa Mungu unashuka kusaidia familia yako.
There's the hand of God that is coming down to help your family.
Amen.